Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na hii ni habari mpya kabisa ambapo imetokea ndani ya siku hizi mbili tatu. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kulikuwa kuna ugomvi kati ya ZUCHU na Diamond Platnumz, ZUCHU na media au taasisi nzima ya Wasafi Classic Baby. Hapa nazungumzia Wasafi FM pamoja na Wasafi Televisheni. Lakini yote hayo ni kutokana na kwamba kutokana na interview na content ambazo zimekuwa zikipandishwa katika media hiyo, ZUCHU ameona kama vile ni kwa ajili ya kumsema vibaya, kumshushia heshima na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limemfanya bibie ZUCHU kuchukizwa na vitendo hivyo, na akaamua kublock media yote, kublock marafiki, watu wa karibu wa Diamond na Diamond mwenyewe. So lakini pia kikubwa zaidi ambacho ZUCHU alikifanya ni kwamba aliamua kutoa utambulisho katika bio yake ya Instagram kwamba yeye yuko chini ya record label hiyo ya WCB. Lakini pia vile vile ni kwamba siku ya jana MBOSSO naye Baba Levo alitangaza kwamba MBOSSO yupo mbioni kujitoa na hajalipishwa hata sumni, kwa sababu ya kwamba ni mtu ambaye ameonyesha nidhamu kwa muda wote ambao amekuwa yuko chini ya record label hiyo ya WCB. So kuna fununu hizo, lakini nadhani utakuwa unafahamu pia kuna fununu ya Lavalava kwamba mkataba wake umeisha tayari WCB, lakini watu huwaga wampagi sana attention Lavalava. The main point iliyopo huko mitandaoni ni sakata la ZUCHU na MBOSSO ambao wameonekana kwa namna moja au nyingine wanaweza wote wakang'atuka pale WCB. ZUCHU anang'atuka kutokana na hayo mazonge ambayo nimekutajia, lakini MBOSSO ni maamuzi tu kwamba ni mutual agreement kwamba wameamua wote kati yake yeye na management yake hiyo ya WCB wameamua wafanye hivyo kwamba MBOSSO aendelee kujitafuta sehemu nyingine nje ya WCB bila kulipa hata sumni. Aha. So Mange Kimambi ameingilia kati hili swala, na kitu ambacho amekuja kukizungumza Mange ni kwamba ameposti picha ya MBOSSO na ZUCHU kisha akaandika waraka mrefu sana hapa. Nataka nikusomee taratibu kabisa uweze kuelewa kile ambacho mwanadada Mange Kimambi amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram. So Mange ameandika kwamba mazoea mnaosema kwamba MBOSSO bora angebaki Wasafi, hivi mnawaza nini? Hivi mnadhani kwamba hawa wasanii ni wajinga wanapoamua kutoka kwa Diamond? Wanatoka kwa sababu wanaona kabisa kwamba hawapati matunda yao, matunda ya kazi zao. Wanapiga kazi kubwa, wanakuwa famous nchi nzima, ila huku hakuna pesa ya maana wanayoipata. Faida kubwa inaenda kwa kampuni, na ndio maana wanaona bora waondoke wakajitafutie hata kama ni kidogo, ila angalau ni cha kwake na hatumiki tena kumtajirisha mtu. Nawaambia hata ZUCHU leo hii akiachwa na Diamond, kesho yake tu asubuhi na mapema anatoka Wasafi. Kinachomuweka ZUCHU Wasafi ni kwamba yuko obsessed na kuolewa na Diamond. Oh yeah, bado tukiwa kwenye hiyo topic ya King'ang'a, ngoja niwaambie kwamba hivi ni ngumu mno Diamond kumwacha King'ang'a tena mno. Hivi ndugu zangu, mnajua kwamba maisha yalivyo magumu. Mnataka Diamond amwache mwanamke anayemuingizia mabilioni ya pesa then aje kwenu vinanshuda wa mjini msiosubiri. Mange ameandika hivyo kwamba aache mwanamke anayemuingizia mabilioni aje kwenu vinanshuda wa mjini mnaosubiria kupewa. Mange ameuliza hivyo kwamba Diamond unadhani anaweza kaachana na mwanamke anayemuingizia mabilioni aje kwenu vinanshuda wa mjini mnaosubiria kupewa. Akaendelea kusema kwamba itabidi akununulie gari, akupangie nyumba, akupe hela ya mawigi, akupe hela ya kulea ukoo wako, then aombe akujengee nyumba. Why aingie kwenye matatizo Yako yote, wakati ZUCHU huyo hapo mambo yote hayo anajifanyia yeye mwenyewe, na on top of that anamuingizia pesa kwenye account. Yani aache mwanamke ambaye hamkosti hata senti moja na bado anamuingizia mahela kwenye account, aje kwenu nyinyi omba omba na makalio yenu ya Uturuki. Inabidi ZUCHU ashuke kimziki, aache kumuingizia Diamond mahela, ndio atapigwa chini. Yaani ZUCHU siku akishindwa kumuingizia Diamond pesa kwenye akaunti ndio ataachwa na sio kabla ya hapo. Sasa acheni kujaji uzuri wako versus wa King'ang'a. Jaji pesa utakayoweza kumuingizia Diamond kwenye akaunti versus ZUCHU anachomuingizia, ndio utapata majibu. Na sasa hivi ZUCHU kaweka moto ZUCHU kawaka moto Diamond amuoe na anaingia mitini. Mnadhani kwamba Diamond au la ataingia mitini? Mnadhani kwamba Diamond atachagua nini? Ampoteze top money maker wa Wasafi au aoe? Tumieni akili hapo. Mnadhani kwamba atachagua nini? Mange akaendelea kusema kwamba basi kwa hii posti kama namuona hivi Diamond atakavyoniletea barua nyingine ya lawyer huku Marekani. We, mimi sio wakina Mwijaku unaowatisha na vibarua vyako vya lawyer siku hizi bwana. Siku hizi wameufyata wote. Wewe mimi tutagaragazana mahakamani mpaka wote tufilisike kwa kulipa maloya. Chezea wapare. Tunavyopenda kesi. Yes guys, kama mmenoti ni kwamba siku hizi hakuna mtu bongo anayethubutu kumchamba Diamond. Wote kawanyoosha kwa kuwatishia lawyer, yani wanasheria. So hivyo ndivyo alivyozungumza Mange Kimambi kuhusiana na situation ambayo inaendelea pale Wasafi. Kwa hiyo issue ya ZUCHU kuachana na Diamond ni ngumu. Diamond yuko close na ZUCHU kwa sababu ZUCHU ndio top money maker pale Wasafi, yani ndio msanii ambaye anamuingizia Diamond pesa ndefu zaidi pale Wasafi kuliko wasanii wengine wote. Kwa hiyo Diamond ataendelea kuwepo karibu na ZUCHU kutokana na kwamba ndiye chanzo cha mafedha, chanzo cha furus mane pale Wasafi. So hiyo ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. Na wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba baada ya hizi tetesi za MBOSSO kujitoa pale WCB, unahisi kwamba Diamond, unahisi kwamba hivi karibuni ZUCHU anaweza naye pia akajitoa, japo kutokana na kwamba tayari ana mzozo ambao unaendelea kati yake yeye na Diamond? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.